Mtazamaji wa MCL Magazetini, ni Jumatatu ya mwisho ya mwezi Mei 2017, 29 tarehe. Siku ya leo tunakuletea uchambuzi wa magazeti yetu kama kawaida. Tutaanza na gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kwa kwanza tunaye mhariri msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, Nuru Shija. Nuru Shija, tunaomba utuambie gazeti la Mwananchi leo mmemchambulia nini msomaji?
Ya msomaji wetu leo atarajie kupata habari nzito kuhusiana na namna Rais Magufuli atakavyojaza nafasi ya waziri wa nishati. Vile vile tuna story kuhusiana na watoto mapacha wa Iringa. Kuna maajabu mazito wameyafanya mwaka huu. Msomaji wetu apate nakala yake ya gazeti la Mwananchi.
Sawa, Nuru Shija, mbali na huu uchambuzi wa kuhusiana na hawa watoto ambao unaanza rasmi leo, kuna kitu gani katika upande wa michezo?
Katika upande wa michezo leo kuna ajali imetokea kwa wachezaji wa Simba ambao walikuwa wanarejea kutoka huko mkoani Dodoma. Kwa habari kuhusiana na ajali hiyo ilivyotokea, msomaji wetu asome gazeti la Mwananchi.
Asante sana Nuru Shija, tuna imani kwamba msomaji atapata vitu vingi zaidi ya hivyo. Tulikuwa tukiangazia uchambuzi uliopo katika gazeti la Mwananchi na sasa tunakwenda kuangalia kilicho ndani ya gazeti la Thecitizen. Hivi sasa nipo na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Louis Columbia. Louis, tunaomba utuambie ndani ya Thecitizen leo msomaji atapata nini hasa?
Harriet, gazeti la Thecitizen leo kuna habari kubwa kuhusu mradi wa mafuta ambapo Tanzania na Uganda wanashirikiana kutekeleza mradi wa mafuta kutoka Hoima hadi Tanga, na baada ya kushuhudia marais Magufuli pamoja na mwenzake Museveni wakitia saini makubaliano, na hivi karibuni waziri wa Katiba na Sheria naye amewakilisha Tanzania katika mwendelezo wa makubaliano hayo. Sasa Thecitizen leo linakuja na habari kuhusu namna ambavyo shilingi 7.5 bilioni dola za Kimarekani, namna ambavyo dola za Marekani 7.5 bilioni zitakavyochangwa kati ya nchi hizi mbili kuweza kufanikisha ujenzi wa bomba pamoja na kinu cha kusafishia mafuta. Hiyo ni moja ya habari ambazo zinapamba gazeti la Thecitizen leo, lakini kuna habari nyingine kuhusu uchaguzi mkuu Kenya, ambapo baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Kenya kumpitisha mgombea upinzani Raila Odinga, mambo yanaonekana sasa yamepamba moto pale nchini Kenya. Kwa hiyo kwa undani zaidi habari hizi gazeti la Thecitizen linampatia mtazamaji kwa undani kabisa wa habari hizo. Lakini pia kuna simulizi ambazo zinaendelea kwenye gazeti la Thecitizen ambapo Profesa Egnald Mihayo anaendelea kuelezea katika makala yake mambo ambayo yanaweza kuwa chanzo cha mauaji ambayo yanaendelea Rufiji pamoja na maeneo mengine ya mkoa wa Pwani, lakini pia anajaribu kutoa suluhisho nini kifanyike kukomesha mauaji hayo.
Sawa Louis, pamoja na mambo mengine ndani ya Thecitizen leo, upande wa michezo kuna nini?
Harriet, habari za michezo na burudani, Thecitizen inakuja na uchambuzi kuhusu Simba baada ya kufanikiwa kutwaa kombe la FA hapo juzi mkoani Dodoma. Sasa wameelezea namna ambavyo wanajipanga kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, hivi sasa tuko na moja kati ya wahariri wa gazeti la Mwanaspoti, Joseph Damas. Joseph, tunaomba utuambie ndani ya Mwanaspoti leo mnamlisha nini msomaji?
Kikubwa leo katika gazeti ya Mwanaspoti kama kawaida yetu, moja kati ya magazeti bora kabisa nchini ya habari za michezo na burudani. Klabu ya Simba baada ya kupata tiketi ya kucheza michuano ya kimataifa sasa imevamia Azam. Tayari imeshang'oa wachezaji wawili na wengine wako kwenye harakati za mwisho kukamilisha. Lakini kama tunavyofahamu, jana baada ya mchezo kule Dodoma, baadhi ya wachezaji wa Simba wamepata ajali. Kujua zaidi na kinachoendelea pamoja na hali zao ni kwenye Mwanaspoti pekee. Ulaya, baada ya Chelsea kupoteza kwenye fainali ya kombe la FA, mengi yanazungumzwa. Taarifa mpya ni kwamba baadhi ya wachezaji waliingia kwenye ule mchezo wakiwa wamelewa, na hiyo imesababisha kupokea hicho kipigo.
Shukrani sana Damas. Mtazamaji wa MCL Magazetini, kama ulivyosikia kuna uchambuzi na mambo mengi zaidi, ilikiwemo hili la hawa watoto pacha ambao kwa sasa washakuwa watu wazima na wamezungumza mengi tu. Tafadhali, ili kupata mambo kama haya, tembelea katika meza mbalimbali uweze kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Pia vile vile tembelea katika tovuti za magazeti haya uweze kupata matukio mengi zaidi ambayo yanatokea siku ya leo, na kutakia siku njema.